Leo naishukia Afrika, bara la kwangu, bara la wazazi wangu, bara la wazee wangu, bara lenye future yangu. Mimi naitwa Omar Zongo. Katika ukurasa wake wa Instagram, Esero Mafuru, mwandishi makini na mtangazaji mahiri wa shirika la utangazaji la taifa TBC, ameandika OAU, mlezi wa mageuzi ya uhuru wa nchi za Afrika, alitwikwa majukumu mnamo Mei 25 mwaka 1963 pale mjini Addis Ababa, Ethiopia. Esero ameandika katika dakika, siku na saa ambazo OAU imetimiza miaka 58 ya utu uzima wake, Afrika ikiwa inaadhimisha kumbukizi, uhuru, ukombozi na mifumo ya maisha yake kila siku. Afrika anaifananisha leo na kijana mtu mzima anayeishi kwa wazazi. Kijana huyu hana jeuri ya kurudi nyumbani muda utakao. Afrika inaamrishwa kurudi home mwisho saa 12 jioni. Afrika inahesabiwa minofu ya nyama kwenye sahani, finyango zake hazina afya, tonge zake anapaswa kuziunda kulingana na jicho la mama wa nyumba. Kijana wa miaka 58 hana nafasi hata ya kukohoa kwa nguvu, maana anawapigia kelele wakubwa. Afrika inayo ajenda ya mwaka 2063 ikitajika Afrika tuitakayo. Ni njema mdomoni, ni tamu ulimini, imevishwa fususi ya mwonekano, tuiombee tukitenda kazi kujinusuru. Julius Kambarage Nyerere, Kenneth Kaunda, Gamal Abdel Nasser, Silvano Olympia, Kwame Nkrumah, Nnamdi Azikiwe, Nelson Mandela, Patrice Lumumba, Samora Machel. Vijana mlioaacha na vizazi vyao leo hawana hata chanjo ya majaribio ya Uviko 19 katika zile nchi ambazo mlizikomboa. Na kuvalia maombolezo Afrika, nikitabasamu kwa sababu meza ya madhila inaweza kupinduka na kutengenezwa lau kigoda cha kupumzisha kiuno. Anamaliza kuandika Esero Mafuru. Nakumbuka Afrika, nilikuandikia shairi nikikukumbusha hali yako Afrika, na kusalimu salamu zangu pokea, sikuiti mwenda wazimu katika yangu barua, heshima itaniladhimu ili upate pokea, ujumbe ufahamu upate kuzingatia. Hivi lini utakuwa Afrika na kuuliza, maisha kuyaelewa, fedhea kuzimaliza, uache kunyenyekea wale wanaokubeza, madhila kukuletea kisha wakakumaliza. Hadhi yako sio jalala Afrika, hebu amka, magonjwa na ufukara ni kwako wanayaweka. Hii dunia duara, kote inazunguruka, ila kwako imelala. Afrika basi ishtuka. Ugonjwa unaanza kwao, kisha unamalizika. Habari zile za kwao kwako ndo zinageuka. Misiba ya watu wao kwako inazidishika, halafu matendo yao ubaguzi wa Afrika. Habari hii singeni, Afrika unaijua, unanigusa moyoni, ndo maana nakwambia milango yenu fungeni, wageni wanakadhia matendo yao shetani, huruma imepotea. Wao ndo mila kuwili, si marafiki wa kweli, wanakupendea mali, hewa na mali asili, wanajipigia dili, kunyonya vyenye akili, ukiisha dhofle hali, wanakutupia mbali. Mavazi haya meusi, ishara yake msiba, huzuni inanigasi, kuona wanakukaba, wanakupaka mikosi, kwa hila za mikataba, misaada yenye nuksi wanayaghushi mahaba. Matatizo anaunda ili waje kutatua shida zako, anapenda ili mali kuchunia. Afrika na kupenda, ndo maana nakwambia, ili janga ukishinda, mipaka yako fungia. Simama wewe mwenyewe, Mola atakujalia, mali amekupa wewe upate kuzitumia. Usiruhusu mamwewe wakaja kuzichukua. Nazungumza na wewe wasia na kuhusia. Chunguza dawa zenyewe wanazo kutengezea, miti uko nayo wewe kwako imejiotea, mironge na magomewe porini imejizalia. Afrika si mwinginewe, hakika umependelewa. Leo walia korona, huijui kesho yako. Misiba ya kila kona inadhoofu sia yako. Habari za kule China basi ziwe funzo kwako. Watu wako si unaona wanaishi kama koko, sababu wamefukuzwa. Uafrika ndio chanzo, hotelini wamekimbizwa, urafiki wa mzozo. Korona watasambaza, kinaelezea chanzo. Afrika ondoa giza, usikumbate uozo. Tena nasikia sana eti wewe baragiza, wanakuita majina wapate kukumaliza. Mahodari wa fitina, ukweli na kueleza, umoja wa kuungana, mataifa ni koleza. Nimemaliza Afrika, fanyia kazi barua, ujumbe ukishafika, hatua kali chukua, marafiki wote zika, wenye chuki na hatia, mbinguni utasifika, hadhi yako kuijua. Afrika, Afrika.